There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Charles, enda mbio, enda mbio, enda mbio, endelea kutamba. Wacha wakutafute, lakini wacha waone vumbi, wacha waone moshi. Hey. You know, I always believe on Charles. Charles has never disappointed. Hakuna siku eti Charles sasa ndiye ametudisappoint. Hao wachawi watajua hawajui, watajua wamecheza na wrong number, watakuwa wamecheza na wrong number. Unakumbuka kwanza ile siku yenye mbio yenye Charles alitoka? Hey, unafikiri utacheza na Charles? Charles mwenye alitoka mbio Malindi 100 meters mbio kusimama kwa bahari anatetemesha hivi mpaka Tanzania, mnacheza na yeye? Nyinyi wachawi, hata nyinyi ni watu ovyo sana. You don't know who you are playing with. Amjui mnacheza na nani, mtang'ang'ana. Let me tell you the truth. By the way, my good people, kuna kitu iko hapa. Kama umefika hapa unaona hii video, weka like tafadhali, and then kama hujasubscribe, we ni mpya umekuja hapa ama unaangalianga hujasubscribe, leo nimesema lazima nikukumbushe kwanza uweze kusubscribe kwenye Amanya Media. Tusonge sisi sote pamoja. My good people, hawa wachawi wamejaribu sana kumtafuta Charles. Kwanza Bravo is very hungry. Yaani Bravo ako na njaa ya kumpata Charles hivi hivi mkononi. Lakini unajua hayo matamanio yao yote yameambulia patupu, day in day out. They have tried, lakini yote ni kama kukimbiza upepo. Na ni kweli Charles ni upepo. Hata ile mbio yenye anatoka, Bravo atakuwa amebaki nyuma akisikia tu kaharufu, akisikia kaupepo tu. Tena si eti kaupepo kamesimama, kaupepo kanaoenda, kanaofuata Charles akienda mbio. Umeshawahi enda kule kwa baharini ukaona saa zile ship inatembea kwa maji, inapotembea hivi unaona ni kama ile maji yenye iko nyuma inatengeneza line ikifuata ile ship. That is the same way Charles anakimbia. Wachawi wamejaribu kumkimbiza. Wachawi, they have tried their level best, lakini wapi? Bravo ameng'ang'ana, ndio huyu sasa tena amerudi kukangwa na yule mchawi mzee, tuseme ni mzee kijana, manake mzee mchawi mzee kikongwe ni yule mwenye ako kule kwa msitu, lakini yule mzee ni kama aliamua kumumaliza Bravo. For sure, ni kama yule mzee aliamua kumaliza Bravo, ndio Bravo akaona hapana, wacha atafute huyu yule mchawi anko ya Chambe, wacha nimuite anko ya Chambe, manake tulikuwa tunaona kama ni Mavi Ngumu, but that is not Mavi Ngumu. Juzi chana amefunika sura yake, but today tumeona lisura lake. Huyu si Mavi Ngumu, huyu ni mchawi anko ya Chambe. Hata chana anko Chambe amemuita anko. Huyu ni anko ya Chambe. Let me tell you, sasa Bravo ameenda huko kugangwa, ameenda huko kunyoroswa ili akaweza kuwa na nguvu ya kumfikia Charles. Lakini I'm telling you, Charles will never ever disappoint us. Will never. Even in one day, Charles will never disappoint us. Bravo atabaki yupo tu, hatang'ang'ana, hatasunguswa mpaka aambiwe atoe nguo zake zote, awange au agangwe akiwa uchi. But all will be in vain. All will be in vain. Utajaribu nako, utakimbia. Manake mimi nimeangalia kwanza live ya yesterday. Yule bibi ya OCS anata mchawi mwenye anasumbua alisema vizuri sana, Hata Mavi Ngumu anajua the moment Senior Dave wata step in Zanzibar, watamuweza Mavi Ngumu, watamuweza Mavi Ngumu. And that is why Mavi Ngumu is making it very strong. Na anajaribu kwa njia zake zote a make sure that amefunga njia zote ili safari ya kwenda Zanzibar isiendelee. Na hiyo ndio kitu anakitaka, na hiyo ndio kitu ambacho anakifanya by using Bravo, by using Mchawi Chambe, by using Mchawi Anko ya Chambe to make sure that everything is done, that the journey to Zanzibar haiwezi kaendelea. Na hiyo ndio kitu anajaribu. But all in all, they have tried, wameng'ang'ana, wamejaribu, lakini wanagonga mwamba. Wanagonga mwamba, vumbi tu ndio wanaona. And you know, wacha nikuambie, unajua why they are targeting Charles? Ni kwa nini inakaa ni kama wamepoa mambo mengine na watu wengine wote wamewaachana, but they are targeting on Charles because they know Charles anajua tactics ambazo Mavi Ngumu anatumia. Charles anajua makao ama territory ya Mavi Ngumu. So they fear yule mtu ambaye anaweza akawaongoza mpaka akawafikisha kwa Mavi Ngumu ni Charles. That is why mimi nilikuambia from the beginning that iwe itakavyokuwa, wafanye watakavyotaka, wapende wasipende, Charles anaenda mission na Senior Dave. So that this mission will be successful, Charles must be there. Manake yeye akona no au ni mahali amewahi enda personally mpaka akafika. So si mtu wa kuacha nyuma. And I beseech you, Senior Dave, amongst the people ambao ulikuwa umepanga, Apostle akasema ni watu 7 ndio wataenda huko, include Officer Charles. Hata kama alikuwa ameazi, amekuwa muasi, akakuja tukaona ni kama kuna vile uenda tufae vile, but I believe Charles atakuwa wa msaada kwetu mkubwa sana. So Senior Dave, never ever leave Charles behind. Usimwache Charles nyuma. Charles atakuwa wa msaada kwetu sisi sote. Na huyu mtu mwenye anakaa kusunguka sunguka kama kuku ambaye inatafuta mahali inaweza ikataga mayai, let me tell you, huyu chake kinaisha. Kitambo tunaenda kuanza mambo ya Mavi Ngumu, Bravo atakuwa ameisha. Na Bravo jitayarishe, mimi niko nanunua sanduku ya kusika wewe. You must die. Kama hutataka kugeuka, na sioni kama wewe utageuka. Venye umefanya shingo hivi, shingo inakaa kama ya miba fulani inakaanga huko nyumbani yenye iko very dangerous. Kakichwa ni nchuku. Alafu umekasunda tu hivi na kamudomo umefanya kamudomo hivi kama kamudomo ka piglet. Kusumbua tu. Let me tell you. Hii mambo yote imeisha. Kwanza nashukuru Apostle, endelea kudili nao watu polepole hivyo. Do away with bibi ya OCS na ina mdomo yake na kinyangalika ndefu. Do away with those people, malizana na yeye, malizana na yule mganga kikongwe. Kuna huyu mganga mchawi yanko ya bura ya Chambe pia ametokelezea. Finish those people. The moment tunaenda kumfikia Mavi Ngumu, hii mambo mengine tutakuwa tumeweka kwa gunia, tumefunga, tukasungusa sungusa, tukarusha kwa bahari, na uchawi yao yote itakuwa imeshindwa. My good people, nawapenda sana for the support ambayo mmenionyesha. Tuendelee kusubscribe ndani ya Manya Media, tuendelee kulike hii video na tuendelee kuweka maombi zaidi na zaidi, because hii safari ya kwenda Zanzibar is not easy and is not hard. Ni safari rahisi na pia ni safari ngumu, but tukiendelea kuomba Na kumtumainia Mungu, mtaona tu venye mambo yote itakuwa rahisi. So simple, simple. Mpaka mshangae kwa nini hatukuanza mapema. Na imeanza, imemaliza, imeisha vizuri. Wacha wachawi wang'ang'ane, wacha wakuje na uchawi yao, wacha wajaribu njia zao zote, lakini wameshindwa kwa jina la Yesu. Mubarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video.